Ninasema hao wanawake wanaume wanaooa wanawake wawili watatu, kwanza wana tamaa. Ni tamaa ya mzee fisi. Wa kwanza mwenyewe yani wa kwanza mwenyewe siamini kama anakuwa anamridhisha. Wanaume walio wengi wenye tabia za kuoa wana tamaa, halafu hata nguvu za kwenye ile tendo wanazo chache. Huwaga wanaoaoa tu ili kuwa wana testi, naweza. Kumbe wanawake muda mwingine wanawatunziaga siri. Mke mmoja tu walio wanaooa wanaume wanawake wengi, mke mmoja tu ni shida kumfikisha mlima Kilimanjaro.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, kuna baadhi ya watu wanasema Haji ana matatizo kidogo kutokana na ndoa ambazo ameziacha ni zaidi ya mbili, ambayo kuna mke wa kwanza alimuoa, kuna huyu wa pili alimuoa, alafu akaja huyu ambaye alimuoa akiwa na mke mwingine ambaye yeye akawa ndo wa pili. Ikiwa yule dada ambaye alifanywaga na interview kabisa, harusi ilikuwa kubwa, akaulizwa yeye ni timu gani.
Leta hiyo mic kwanza. Haji Manara hana matatizo makubwa, ila matatizo yake yako hapa. Wengine wanasema labda jogoo hapandi mtungi kwa Manara, afanye hivi. Hiyo ni uongo. Jogoo anapanda mtungi na ndio maana anajiamini kwa wanawake wawili watatu. Alafu kitu kingine, wanawake na waoa, sidhani kama anakuwa nao kwenye mahusiano leo, kesho anaoa. Sawa? Isipokuwa udhaifu wa Manara uko wapi? Manara akiwa hajaoa mwanamke
Hela.
anatoa hela sana. Lakini mwanamke anahonga.
Okay.
Mwanamke mimi nishazinyaka, mbona na voice ninazo?
We.
Mimi ndo shangazi yao bwana, halinipiti jambo. Jipya. Jipya. Mengine naachaga tu kuyafukunyua. Sawa? Nina mazito hapa mimi.
Okay.
Ehe. Bwana yule Haji Manara anahonga kabla hajaoa. Akishaoa tu dada, simu itapasuka kioo, hakununulii nyingine, simu itavunjika, habadilishi nani cover, habadilishi skrini, sijui ni kitu gani. Kwa Haji Manara anahonga kiwa hajaoa. Na wanawake wengi wa Dar es Salaam wamejawa tamaa ya pesa kuliko mapenzi. Sio kama sisi wanawake wa mikoani. Wanawake wa mikoani tuna mapenzi. Hata kama huna pesa, lakini una mapenzi, nitakupenda. Na ndio maana sisi wanawake wa mikoani hatushobokei kuolewa ndoa za pili. Wanawake walio wengi hata wanasikia, sio wote wanaoolewa ndoa za pili, sio wote, lakini walio wengi wamejawa na tamaa ya pesa. Na unaweza kuangalia mtu ambaye ana hela ndio unakuta na wao wanawake wengi wengi. Umeona? Mwanamke yuko ladha kawe mke wa 4 wa 5, kisa tu mwanaume na pesa.
Okay.
Na huyo mwanamke lazima atakuwa na kidumu nje. Wanaume, mimi nawaambia, ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili, watatu akiongezeka, huyo watatu au wa kwanza au wa pili lazima nje tu. We una nguvu gani bwana? We una nguvu gani? Mpaka mitume wa zamani walikuwa wanaoa, lakini wanasema inafika kipindi mwanamke wa 10 kufikiwa zamu yake ni baada ya miezi 3. Wanawake hao wa kibongo wana chips. Miezi 3 wewe uko unamsubirisha tu. Atakuwa na kidumu tu. Kocha kufanya tu Manara atulie na yule mwanamke wake. Na pia kama nataka mke wa pili kweli aende mkoani huko Usukumani ndani ndani, au kwa Waha ndani ndani, atafute mwanamke. Wapo wanawake wazuri, akimleta kwenye maisha akamtengeneza na kuwa mzuri. Japo wanasema hata kwa kiruka njia, wanawake wakishaletwa mjini wanakuwa kiruka njia. Sio Muha dada, sio Msukuma dada. Ila Msukuma au Muha ukimpatia mjini, ukamuoa ukamuweka mke wa pili, ukimpatia mjini, umeelewa? Amelelewa mjini, anakwambia ni Muha, lakini ukimwambia hata mwakeye hajui. Huyu atakuchuna mpaka atakuchuna ngozi ya ndani.
Ngozi ya ndani.
Oh dada, nimemaliza mimi.
Ndio hicho kilikuwa kwa Rushaina.
Rushaina mnyonyaji, mchuna ngozi.
Ni makubwa. Sawa.
Oya, oya.
Sasa
Mbengo, nimechoka.
Na maswali yangu mawili.
Nimejitahidi nisiongee, nimeongea.
Na maswali yangu matatu.
Maswali gani? Maswali gani?
Matatu. Leta mic.
unaniacha nimalizie au unajiingilia kati?
Sawa, malizia afu na mimi nitauliza maswali yangu matatu.
Sasa zile voice ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii zikiwa akiwa Haji Manara anaongea kuhusiana na kumwambia Rushaina kwamba oh, mimi nikija kuzindua ya kwako nitamwaga hadharani. Inasemekana kuwa Rushaina kazitoa zile voice ili kumkomoa Haji Manara. Wewe kwenye mtazamo wako hili unalionaje? Ni kile alichokifanya Ru kiko sawa kwamba akafanya kwa ajili ya kukomoa, ama ni bora tu angeacha ili aonekane kwa
Yule Lu bwana alichokimaanisha yeye anataka Hili jambo liendelee kutrend apate umaarufu. Ndio maana nikakwambia anayeumia kwenye hili penzi tayari yule mpaka anafanya madudu kwa Haji Manara tayari alikuwa na mpenzi mwingine pembeni ambaye kauweka moyo wake, lakini pale kwa Haji Manara kafata pochi na pochi anaona haijai. Haji Manara amekuwa ni bahili. Kwa alichokifanya yule dada kabla hajaharibu kwa Haji alikuwa na kitu chake pembeni, kibwana chake. Sasa hivi tunavyoongea huenda Rushaina yuko kwenye hoteli ya nyota 5, anachezea kidevu tu cha mwanaume. Anachezea kifua tu cha mwanaume. Ndio nakwambia hivyo. Kwa hapo alivujisha zile voice ili lile jambo liendelee kutrend, ajende tengenezee umaarufu. Mpaka sasa hivi naweza nikakwambia Rushaina ni maarufu kupitia ile voice.
Asiyemjua anamjua.
Asiyemjua namjua jamaa. Mimi nilikuwa simjui kabla ya ndoa, na hivi sasa imeongezeka mpaka kumfollow nimemfollow.
We. Ina maana ulikuwa hujamfollow kabisa.
Mimi kwa sijamfollow ni mfollow wa nini? Lakini sasa hivi kwa sababu kuna udamgi nitakuwa naangalia nachokiposti, nimemfollow Rushaina, mimi sikatai.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema Rushaina zile tags ambazo anaziposti kutoka kwa watu, kuna baadhi ya watu wamemtag sana wakiwa wanampa pole, wakiwa wanamwambia yataisha, uwe nini, uendelee tu kuwa na moyo wa uvumilivu, pole na nini na nini. Zile tags sasa anavyoziliposti inaonekana kama yeye hili jambo analifurahia kwa namna moja au nyingine. Unahisi kuachika kunamfanya mtu afurahi kweli?
Yule maana yake watu kama wale wameshazoea kuachika. Mpaka pale sidhani kama na ndoa moja yule dada. Sawa, sidhani kama hizi ndoa za kuolewa mke wa pili mke wa tatu ziko hivi dada, ukitaka na wewe leo unaolewa, kesho unaolewa, sijui ni leo unaolewa. Hizi ndoa za mke wa pili nazo ndoa. Yaani wewe uolewe mke wa pili afu uje unitambie nimeolewa. Dada tulia. Kwa hiyo yule dada yule ameshazoea kuolewa olewa, kuachika, kuolewa olewa. Kwa pale haoni shida.
Kabisa.
Mimi sina la kusema.
Kwake pale ni kitu cha kawaida kabisa.
Binti Kigoma, unazungumzieje wanaume ambao wanawake wawili, watatu, wanne? Unawazungumzieje?
Ninasema hao wanawake wanaume wanaooa wanawake wawili watatu, kwanza wana tamaa. Ni tamaa ya mzee fisi. Wa kwanza mwenyewe yani wa kwanza mwenyewe siamini kama anakuwa anamridhisha. Wanaume walio wengi wenye tabia za kuoa wana tamaa, halafu hata nguvu za kwenye ile tendo wanazo chache. Huwaga wanaoaoa tu ili kuwa wana testi, naweza. Kumbe wanawake muda mwingine wanawatunziaga siri. Mke mmoja tu walio wanaooa wanaume wanawake wengi, mke mmoja tu ni shida kumfikisha mlima Kilimanjaro. Anamfikisha katikati, mwanaume amefika, mwanamke anabaki anaweweseka. Yeye anaenda kuongeza mwanamke mwingine wa pili, wa tatu. Nasema hizo ni tamaa za mzee fisi.
Tamaa?
Za mzee fisi. Unaona kwa wanne, wewe unawawezea wapi? Una nguvu gani wewe za kuoa wanawake wanne? Huna. Unaenda tu kutesa mwanamke. Mimi ndo nawachanaga hivyo.
Okay.
Mimi mwanaume uje uniambie eti nataka nikuoe uwe mke wa nne, wa nne. Mtu nimekulia kwenye ugali wa dona, muhogo, maharage, niwe wa nne, wewe utaniweza?
Atakuwezea wapi?
Haniwezi. Ndio nawaambiaga hivyo.
Sawa. Una lipi la kumwambia kakako Manara?
Na sasa mimi Manara nini? Mwisho wa siku bwana Manara sio kaka yangu.
Atabaki tu kuwa kumuona kama mshabiki wa Yanga.
Mimi ninamuona. Ya kwanza Manara mimi nilimpendea kwamba alikuwa shabiki wa Simba enzi hizo. Toka aache kuwa msemaji wa Simba, mimi simkubali kwanza. Toka amie Yanga mimi Manara simkubali, lakini alipokuwa Simba mimi umseme Manara vibaya. Mimi umseme Manara vibaya kipindi yupo Simba. I say tutagawana majengo ya serikali.
Lakini sasa hivi?
Sasa hivi tu namuona yani hivyo tu, namuona ni wa mitandaoni tu. Yani sioni kama ana, yani simkubali kiufupi tu.
Okay.
Sawa. Maliza tu.
Wachege kuendelea katika msaada. Sawa. Sasa natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako. Baada ya hivi ambavyo unaviona kwenye mitandao ya kijamii, unavyoona mtu anazungumziwa hivi, huyu anazungumziwa hivi, kuna baadhi ya watu wanamsema sana vibaya Rushaina, kuna wengine wanamsema Haji Manara. Kiupande wako huwaga unaona hapa kati nani anayetoa hela ili mradi tu aendelee, ili sakata liwepo?
Anayefanya hii sakata liendelee kuwepo, huyu aliyevujisha video voice
Na video za kupigwa.
na video za kupigwa atakuwa huyo dada. Manara hawezi kurekodi video za video za kupigwa. Huyu dada ndo alirekodi hayo mambo ili baadaye akibumbuluka Aposti na yeye asionekane mbaya.
Okay. Lakini kuna watu wanasema kumpiga mwanamke unajua sio kitu kizuri. Na imefikia hatua Rushaynah amevumilia vipigo vingi ndio maana akaamua kutoka.
Wewe vipigo vingi, mtu ameolewa juzi atavumilia vipigo gani pale anajirusha Instagram, hana hata sehemu palipovimba. Sio ati kwamba kumpiga mwanamke eti dhambi sijui nini, hata kwenye vitabu vya Mungu vimeongea.
Anapaka makeup.
Mpige lakini usimvunje kiuno. Kiuno ni cha kuzaa. Umeona? Asipigwe yeye nani? Kama na chiti asidundwe. Mimi mwenyewe mwanaume wangu namwambia baby, siku nikichiti umegundua nimechiti, nipige mpaka univunje mkono.
Mpaka
Tena nitakwambia anivunje mkono. Mume wangu mimi namwambia siku nikichiti, mume wangu nipige hata univunje shingo.
unamwambia we
Wewe unaanza kuchiti, mwanaume umekubali kuolewa naye, unajua na mke mwingine. Alafu wewe hapo hapo unaanza kuchati na vidumu vingine. Haji Manara hajui, angevunja hata mguu akarudi nyumbani kwao na mguu mmoja.
Shinyanga.
Kama kweli alichiti, Haji ulikosea, ungevunja kiuno.
So umesema asivunjwe kiuno, akivunjwa hata mguu.
Asivunjwe kiuno, avunje mguu. Sasa mwanamke unachitije na wakati umeolewa?
Mguu tu.
Hivyo yani.